Viongozi wa chama cha soka mkoani Rukwa RULEFA wamesema kuwa ukarabati wa uwanja wa Nelson Mandela unaendelea vyema kabisa kwa ajili ya mchezo wa fainali za FA utakaoanza kufanyika tarehe 2 mwezi Agosti mwaka huu hapa mjini Sumbawanga.
Lakini ukiangalia mtaalamu wetu, tuna mtaalamu hapa wa viwanja ambaye ametoka Wizara ya Michezo ambaye ameletwa hapa na TFF. Kwa hiyo tuna imani kwamba na yeye mwenyewe tukimuuliza anasema bwana, fainali hapa zinachezwa bila shaka, na kama unavyoiona mwenyewe marekebisho bado yanaendelea madogo madogo kuhakikisha kwamba mpaka siku hiyo basi tuna uwanja bora zaidi ambao utachezewa fainali hizo ndani ya uwanja wa Nelson Mandela katika mji wa Sumbawanga mkoani Rukwa.
Maendeleo ya uwanja mpaka sasa hivi kwa ujumla yako asilimia 75 na tunategemea mpaka mwishoni mwa wiki hii tutafika asilimia 90. Napenda kuchukua nafasi hii pia kumshukuru mkuu wa mkoa ambaye ndiyo anafanya ufuatiliaji wa karibu kabisa wa ukarabati wa uwanja huu.
Kucheza mpira washindwe wenyewe. Uwanja safi kabisa huu. Uwanja huu ni mzuri mno. Watu watasema huu sio uwanja wa Nelson Mandela. Huu uwanja ni mzuri, mzuri kweli kweli. Watu wasubiri tu tarehe 2 mwezi wa 8.
Nao mashabiki wa Simba wanasema wamejipanga vilivyo kufanya mapokezi makubwa kwa timu yao pindi itakapokuwa inaingia hapa mkoani Rukwa kufanya mchezo huo dhidi ya timu ya Namungo FC.
Jina langu mimi naitwa Zakaria Lusambo Kachengwa. Sisi tumejipanga vizuri sana, yani kuipokea Simba kutokea hapa ni kilomita kama 80, tutaenda kuipokea katika wilaya la Laela ili tuje nao mpaka hapa mjini. Tumejipanga vizuri, vyombo vyote vya usafiri tulishajiandaa kila kitu ili kuipokea timu yetu.
Na mapokezi yetu tutaanzia Laela. Kwa amsha, sisi kama wanawake wa Simba tuko vizuri, tuko imara na tumejipanga.
Naitwa Usoke John. Kwa kweli kitendo cha Yanga kuto kushiriki mashindano haya kiwastani tumeumia sana. Na tumeumia kwa sababu za msingi. Kwa sababu ndani ya miaka mitatu Yanga haijafanya vizuri. Na ndani ya miaka mitatu wamepita makocha watatu. Lakini ilipofika kwenye level hii, japokuwa tulikuwa tuna mapungufu ambayo tumeyaona sisi mpaka dakika hii, Yanga mpira wanacheza, ila isipokuwa pale mbele bado hapajakaa katika level nzuri.